Mpenzi mtazamaji wa MCCTV, karibu tena kwenye kipindi chetu kizuri, kipindi pendwa cha ibada yetu. Kipindi hichi kinakujia kila siku ya Jumapili kutoka hapa hapa MCCTV, na mtangazaji wako ni mimi Upendo Fidelis, na nikwambie tu leo nimetembelewa na mgeni hapa. Imekuwa ni kama surprise, kama mnavyomuona mgeni wangu hapo. Bila shaka unatamani kumfahamu kwamba ni nani, ametokea wapi na kwa nini yuko MCCTV leo. Bila shaka endelea kutufuatilia na utafahamu mengi kutoka kwa mgeni wetu. Lakini awali ya yote, mgeni wangu, mimi naomba nikukaribishe kwa heshima kabisa kabisa. Karibu sana, watazamaji wana shauku ya kukufahamu wakati huu. Zungumza na watazamaji.
Asante sana kwanza, shalom shalom mtazamaji, naamini hapo ulipo unabarikiwa pia kupitia MCCTV. Mimi ni Boniface Anania Mwambialo, mimi ni msanii wa maigizo nchini Tanzania. Kwa jina langu la maigizo mimi naitwa Ruta Man.
Yes.
Yes.
Ruta Man, bila shaka baada ya kutaja tu kwamba mimi ni Ruta Man, kuna mtu alikuwa na wasiwasi kwamba anayemuona ni yeye ama si yeye. Bila shaka amepata jibu hapo kwamba oh, kumbe ni yeye.
Ni yeye kabisa.
Karibu sana Ruta Man.
Asante sana.
Karibu sana, tumefurahi sana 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 sana, na karibu kwenye kipindi chetu cha ibada yetu.
Na mimi namshukuru Mungu sana kufika mahali hapa kwa sababu ni kipindi ambacho nakifuatilia sana, kipindi cha ibada yetu. Ni kipindi pia ambacho kinawafungua watu na kinaelimisha pia, kinawafanya watu wawe karibu pia na uwepo wa Mungu ndani yao.
Hakika.
Yeah.
Hakika, asante sana. Na kama alivyojitambulisha hapo, anasema yeye ni mwanasanaa, ni muigizaji. Mimi nakufahamu vizuri kabisa, nimefuatilia baadhi ya movie zako nyingi tu, na hata kuna wengine hapo anasema ni kweli. Kuna mwingine hapo baada ya kusikia Ruta Man sasa anaanza kutafuta kwamba huenda ametoa kitu kipya. Bila shaka.
Ndiyo kabisa.
Lakini hapa nahitaji tuzungumzie kidogo kuhusiana na ibada ya leo. Leo tumekuwa na ibada nzuri, ibada ya kuhamisha baraka zetu kutoka kwa Ibrahim. Bila shaka ulikuwepo, tumehamisha baraka zetu. Vipi, unaizungumziaje ibada ya leo?
Cha kwanza nataka nimshukuru pia mchungaji wetu Richard.
Yes.
Amehudumu pale ibadani mpaka mwenyewe nikasema kweli ibada kama ilikuwa inanihusu mimi. Maana nikiona kila somo lililokuwepo pale ilikuwa linanihusu mimi, hata ananigusa mimi.
Anakugusa wewe.
Kwa hiyo ni ibada ambayo ni nzuri ya utakaso na baraka nyingi, na mimi nimehamisha baraka.
Leo tunazihamisha baraka za Ibrahim kuwa kwetu. Haleluya.
Nataka nimwambie mtazamaji kama yuko mbali inabidi afike hapa kanisani kwa sababu ukija huwezi kutoka bure. Nimebarikiwa sana na naamini zile baraka zote za baba yetu wa imani Ibrahim zimehamia kwangu.
Zimehamishia kwako pia.
Hamisha baraka za Ibrahim. Leo tunazihamisha. Na the way tunavyozihamisha, hakikisha kuna kazi hata kidogo unaifanya.
Na somo hili lilikuwa ni zuri kabisa, na kama unakumbuka mchungaji ametuambia kwamba ile ilikuwa ni sehemu ya kwanza tu. Ina maana Jumapili itakuwa ni kuhamisha baraka zetu sehemu ya pili.
Sehemu ya pili. Lazima nihamishe zote na nitakuwepo, lazima nihamishe baraka zote. Kwa hiyo hata mtazamaji kama ni shabiki yangu naye ili aje pia tuhamishe pamoja baraka Jumapili.
Kwa kweli hiyo ni Jumapili ijayo tunahamisha baraka jamani.
Naam.
Wewe mtazamaji wetu unakosaje hii? Kwa kweli si ya kukosa.
Sio ya kukosa kabisa.
Hakika. Kwa kweli ilikuwa ni ibada nzuri sana.
Amina.
Sisi ni mashahidi kwa sababu mimi na wewe tumeshiriki kwenye hii ibada.
Ndio.
Yes. Na Ruta Man, mimi nina machache ya kuzungumza na wewe. Sasa hapa tunakwenda nje kidogo ya ibada, tumeshazungumza mambo yanayohusiana na ibada, lakini kwa sababu hata katika ibada tuna maisha, Zaidi ya ibada, si ndio?
Amen.
Ya kwenye nataka nizungumzie kidogo kuhusiana na filamu sasa kwenye sanaa yako hiyo ya maigizo.
Maigizo. Ndio.
Nimeona kuna movie mpya bwana umetoa. Movie ya Nabii.
Ndio. Ndio, nimetoa movie, filamu ni series inaitwa Nabii. Ni nzuri sana na inawafungua sana watu na wanabarikiwa sana.
Ruta Man, kuna swali ambalo nililiandaa hapa nikasema nikikutana na Ruta Man akiingia kwenye studio zetu za MCCTV nitataka awajibu mashabiki ikiwa pamoja na mimi ni shabiki yako. Kwa hivyo hilo swali linahusiana na hii movie yako ya Nabii, na hii ni comment ambayo nilisoma kwenye hii movie yako kwamba watu wanasema umetoka nje ya maadili. Mashabiki wanasema kwamba uko nje ya maadili. Vipi unaizungumziaje hii, na ukizingatia ni kwamba movie hii inahusisha Wakristo na wewe ni Mkristo, vipi unaizungumziaje hiyo comment?
Dada Pendo, kitu ambacho nataka nikwambie, kama ulivyosema, nilivyokuambia kwamba kupokea baraka kama somo letu la leo Jumapili, kwa kuhamisha baraka ambazo nimehamisha mimi.
Kuhamisha baraka. Ndio.
Pia kuhamisha baraka kuna njia nyingi. Kuna watu unaweza kuhamishia kwa njia ya filamu wakabarikiwa.
Ndio. Yes.
Pia kuna mtu anaweza kawa na mapepo kwenye filamu akawa anaangalia pia ni mapepo yanafanyaje, yanamsumbua, akawa hajaelewa somo la inabidi afuatilie vizuri ili aelewe somo. Kwa sababu unaposema umetoka nje ya maadili, maadili ni nini?
Ndio.
Ni vitu ambavyo watu wanaishi. Tunakuwasilishia, kuna watu wanaishi maisha yao. Ile ni filamu, sio kweli. Ila kuna watu wanaishi yale maisha ambayo wewe yanaweza akawa yamekufedhesha au yamekukwaza. Ila lengo letu ni kukufundisha kwamba aidha umjue Mungu wa ukweli na utambue kwenye maisha yako kwamba Mungu yupo anaishi, Mungu yupo kweli anafanya, na Mungu kweli yupo kwenye maisha yetu.
Ndio.
Kwa hiyo kuna watu ambao wanakosea kwenye jamii, kupitia filamu ya Nabii watajifunza kwamba hivi vitu havifai. Kwa hiyo mtu anayesema niko nje na potosha labda maadili, nafanya nje ya maadili, ni huenda bado hajaelewa somo linalenga nini. Yeye labda anaangalia kwa picha ya nje ila hajazama kiroho.
Ndio.
Ukitazama Nabii ukiwa na akili timamu na upo kiroho, utajifunza na utajua Mungu wa kweli yupo, kama mimi nilivyohamisha baraka zangu kutoka kwa mchungaji wangu Richard.
Baraka zako, baraka za Ibrahim zimekuja kwa ndio.
Naam, ya. Kwa hiyo mtazamaji, usiwe na makasiriko, wewe tu angalia, punguza hizo, jifunze kama mimi nilivyokuja kujifunza kwa mchungaji, ili baraka zizidi kuwa nyingi, zimiminike.
Na hiyo pia kuna ile unakuta mtu ameona ni mwanzo tu, lakini hajui mwisho utakuwaje kwa sababu si haijaisha.
Ni series na inaendelea. Kwa hiyo mwingine anakuwa anaweza kawa ananipenda mimi, akimwona mtu mwingine anapeleka aelewi. Kwa hiyo unapo squeeze usipeleke mbele series, wewe iache, angalia mpaka mwisho ndio utaelewa kisa.
Ndio.
Lakini ukitaka pa mtu mmoja huwezi kuelewa. Ndio hivyo utakuwa na makasiriko.